Mzigo ulipoisha ni pale pale tunasonga nao. Donald akafika nyumbani kwa kina Jina. Jina akafunga mlango kama vile ameona Israeli mtoalo. Mara mama yake akamwita. Jina akashtuka, akaitika. Mama akamuuliza, "Nani huyo unamfungia?" Jina akasema, "Hakuna mtu." Mama akauliza, "Hakuna mtu? Mbona nimesikia kuna mtu nje? Bera, nenda ukaangalie." Jina akang'ang'ania mlangoni. Mama akamwambia, "Bera, fungua." Akamsukuma Jina na kisha akafungua mlango. Wote wakastaajabu, alikuwa ni Donald yupo mlangoni. Basi ikabidi Bella aanze kuwatambulisha. Akasema, "Donald, huyu hapa ni mama yangu. Mama, huyu hapa ni Donald, anafahamiana na Jina." Basi Jina hapa alikuwa akiona aibu tu, anatamani hata ardhi ipasuke aingie. Mshikaji akakaribishwa akawa amekaa. Mama akamwambia, "Jisikie huko nyumbani." Baada ya kusema hivyo, huyu ni mama wa Kiafrika, akawaacha binti zake waongee na Donald, akajichenga. Baadaye kidogo Bella akamsogea Donald, akawa anamuuliza, "Hapa kuna kila kitu, vipi nikuandalie nini?" Donald akasema, "Ukiniletea maji itakuwa murwa zaidi." Basi Bella naye akajichenga. Donald akabaki hapa na Jina, akamuuliza, "Ehe, umeona eh?" Jina akasema, "Sijaona chochote." Okay, masaa machache baadaye familia ilikuwa ikipata dina. Donald naye akawa ameungana nao, wakawa wanapata chochote kitu. Hapo wote wanamtazama Donald. Jina macho kwa Donald, Bella macho kwa Donald, Donald anawatazama. Mama anawasoma tu kwa sababu haya mambo ya ujana amepitia. Okay, wakaanza kupata msosi bana mpaka wakashiba. Mzigo unatupeleka mpaka siku chache baadaye. Hapa Jina na Bella walikuwa wanafanya mazoezi. Ghafla Donald naye akawa ametokezea kwa mbele. Wakawa wanapiga story, wanasalimiana. Mshikaji anasema ni muda mrefu hatujaonana. Wote wakakubali ni kweli, wakawa wanaongea kidogo. Mshikaji akaomba namba ya simu ya Jina. Jina leo hii hakutia ngumu sana, alishawishiwa na Bella. Basi akamtajia, mwamba kaimeza kichwani tu. Mshikaji akamwambia, "Okay, sawa, nimekwisha kuikalili. Baadaye mimi nitawatwangia." Kisha mshikaji akaamua kujikataa. Wawili hao nao wakaamua kusepa, wakaagana kwa furaha. Mwamba akaendelea na mazoezi. Okay, sawa, mzigo unatupeleka mpaka siku chache baadaye. Donald akaamua kwenda nyumbani kwa kina Jina. Kufika hapa akafunguliwa mlango na Jina. Jina na Donald ni kama hawaelewani. Mwamba alikuwa amekuja na maua pamoja na zawadi. Basi Jina akawa anamuuliza, "Zawadi za nini? Kwa ajili ya nini?" Mshikaji akawa anasema, "Hizi zote ni kwa ajili yako." Mara Bella akawa ametokezea, alikuja na mama yake. Mama yake naye akawa amefika hapa. Donald akawa anamsalimia mama yake na Jina. Mama yake akawa anamkaribisha hapa. Kisha akaendelea kumkabidhi zawadi Jina. Jina akamuuliza, "Ehe, kwa hiyo haya maua kwa ajili ya nini?" Akayapokea na kisha akamtupia mshikaji. Akamwambia, "Sikiliza Donald, nimekwisha kukwambia mimi sikuhitaji kwa lolote lile isipokuwa urafiki tu. Kama nataka mahusiano, huyo hapa mdogo wangu mchukue." Mwamba kabaki hapa tu amepigwa bumbuwazi. Mama akashikwa na aibu, akashindwa aongee anyamanze. Kisha akaamua kunyanyuka na akajikataa. Bella akaamua kusogea pale ambapo maua yalidondokea, akayachukua, kisha akamkabidhi Donald, akamwambia, "Donald, samahani, pole sana kipenzi." Okay, mzigo unatupeleka mpaka siku chache baadaye. Hapa alikuwepo Jina na Bella. Bella akafika hapa akamwambia Jina, "Sikiliza. Kuna kitu nataka nikwambie. Nataka niingie kwenye mahusiano na Donald na ni kwa sababu wewe haumtaki." Jina akashtuka akasema, "Ah, sawa, we mchukue tu. Si unamtaka, mchukue." Basi bana, Bella akasema, "Amna shida, ninashukuru sana dada. Ninashukuru kwa kunipa Donald." Basi Bella akaamua kujichenga, akabaki hapa Jina anafikiria, nini tena hiki jamani, nini hiki? Okay, mzigo unatupeleka mpaka siku chache baadaye. Donald na Bella tayari walikuwa kwenye mahusiano. Leo hii Donald alikuwa amekuja nyumbani kwa kina Bella, akamkuta Jina kama hana bahati. Jina akaanza kufoka, anamwambia Donald, "Nimekwisha kukukataa wewe na zawadi zako, umekuja kufanya nini hapa?" Mshikaji akasema, "Sijaja kwa ajili yako, nimekuja kwa Bella." Mara Bella akafika hapa, wakawa wanakumbatiana. Jina akaona wivu na kisha akaamua kujichenga. Wawili hao wakabaki wanapiga story. Bella akaziangalia zawadi, akazipenda, akamkumbatia tena Donald, akawa anamwambia, "Asante sana kipenzi, karibu, karibu basi ukae, karibu pumzike, nilikuwa nimekumisi sana." Basi bana, Donald akakaribishwa na Bella, wakawa wamekaa hapa wanapiga story. Wakapiga story mbili tatu hivi. Baada ya muda kidogo, Bella akaamua kuingia jikoni, akamkuta yupo mama yake pamoja na Jina. Akawa anamuonyesha mama yake zawadi, akasema, "Mpenzi wangu Donald ameniletea." Jina akawa anauliza, "Mbona haraka haraka hivyo? Yaani juzi tu tayari amekwisha kuingia kwenye mahusiano." Mama yake akawa anasema, "Kwani kuna ubaya gani?" Lakini Jina akasema, "Hapana, ninaona kama imekuwa haraka. Juzi tu ameniuliza na sasa hivi umeshaingia kwenye mahusiano na zawadi ndo hizo." Basi Jina akabaki hapa anashangaa, lakini baadaye Bella akamwambia mfanyakazi, "Okay Messi, chukua hizi zawadi twende ndani." Basi bana, mama yake naye akamwacha hapa Jina yuko na tafakari. Jina akaumia sana, lakini hakuna namna. Mzigo unatupeleka mpaka siku chache baadaye. Jina alitaka kuongea na Bella. Bella akawa hajari, akamnyang'anya remote. Bella akasimama akamsikiliza Jina. Jina akawa anasema, "Sikiliza Bella, kaa mbali na Donald. Donald ni mwanaume wangu, umemchukua kutoka kwangu, tafadhali kaa mbali naye." Lakini Bella akasema, "Dada Jina, we unaota, Donald ni wa kwangu, si ulimkataa?" Akaketi chini ili aendelee kuangalia movie, lakini Jina akamnyang'anya remote, akamwambia, "Sikiliza Bella, Kama hutaki kunilaumu, kaa mbali na Donald. Kisha bidada akajichenga. Siku chache baadaye, Jina akaamua kwenda kwa Donald, akawa anamwambia, sikiliza Donald, tafadhali nisamehe, mimi ninakupenda. Lakini mshikaji akasema, umekwisha kuchelewa, mimi niko na Bella, ama unataka nimwache Bella? Dada anasema, ndiyo, ikiwezekana mwache, kwani kuna ubaya gani? Donald anasema, hapana, haiwezekani. Wewe inaonekana hujui unachokitafuta, tafadhali nenda nyumbani, fikiria, ujue unachokitaka. Bidada akasema, hapana, ninajua ninachokitaka. Donald akaendelea kukazia, akasema, hapana, wewe hujui unachokitaka, nenda nyumbani, fikiria unachokitaka. Jina akasema, kwa hiyo unanifukuza eh? Unanifukuza nyumbani kwako niende nyumbani, si ndio? Mshikaji akasema, ndio, wewe unaweza kujikataa tu. Masaa machache baadaye, Jina kaingia nyumbani kwao kama vile jambazi la Kichina hivi, akamshtua mpaka mfanyikazi wao wa ndani, akamuuliza Bella yuko wapi? Huyu bidada akawa anasema yuko huko jikoni. Kisha bidada akaondoka kama vile movie ya kikomando hivi. Kufika huku ndani akamtwanga kwanza kibao Bella kumtoa wenge. Mama akaingilia kati, akawa anauliza shida nini? Mbona mnagombana? Siwaelewi, mna shida gani nyie? Basi bana, Jina ikabidi aanze kueleza, akasema mama, nimemwambia Bella akae mbali na Donald, sasa anamfatafata kwa nini? Bidada akasema mimi siwezi nikamwacha Donald. Kisha Jina akasema unamsikia mama eh? Unamsikia anachokisema? Mama akasema ndiyo, yuko sahihi, wewe ulimkataa. Kisha Jina akasema kwa hiyo mnaungana wote ni wale wale, si ndio? Bidada akakasirika, kisha kaamua kusepa. Okay, vituko vikabaki kwa mfanyikazi wao wa ndani, akawa anasema yani dada ana huruma, amempiga hapa kwenye shavu, ingekuwa ni mimi ningekufa. Je. Yani huyu dada amejikuja kapiga pa. Basi bana, mama kaamua kumfukuza, akaona bidada analeta wenge hapa. Kufika hapa nje akamkuta Jina ameandaa mabegi, anatoka nje. Akawa anamuita mama yake na Jina, anamwambia madam, madam, dada anaondoka. Basi bana, ikabidi madam atoke nje. Kufika hapa akaonyeshwa Jina anasepa, ikabidi amfate. Dada akawa anasema we nenda tu, hauna hata haya. Basi akawa anamnyamazisha hata mfanyikazi wao wa ndani. Jina baada ya kuondoka nyumbani akaja moja kwa moja mpaka kwa Donald, akawa anamuomba msamaha, anamwambia Donald, tafadhali ninaomba unisamehe, ninakupenda, hakika ninaahidi nitakuthamini, nitakulinda na nitakujali. Unajua kuna kitu kilinitokea, nilikuwa ninaumwa ugonjwa wa kifafa. Wakati unakuja kwangu nilikuwa tayari nimeanza kujitenga mimi mwenyewe na wanaume, kwa hivyo sikufanya makusudi, ila nimeshindwa. Donald akasema ila ninalifahamu. Akaanza kusimulia, akasema siku moja nilikuja nyumbani kwenu, mama yako akaamua kuniambia, akawa anasema kuwa kuna jambo anataka kuniambia, lakini hakwenda moja kwa moja mpaka nikawa ninauliza, vipi, kuna tatizo? Mama akasema hakuna tatizo, ila ngoja tu nikwambie. Bella pia alikuwa akinitazama tu kwa wasiwasi. Mama yako akaniambia kuwa kwa sababu mimi ni mtu mwema basi ataniambia. Basi mama yako akawa anaanza kunisimulia, akaniambia kuwa wewe una ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu na fahamu. Hapo nilishtuka, lakini baada ya kunisimulia mimi nikaona hakuna haja ya kukutenga wewe. Hata hivyo hayo hayakunifanya mimi kupoteza hisia na wewe, nikabaki ninakupenda kwa dhati kwa sababu nilikuwa ninakupenda Jina. Jina kusikia hivi akapata faraja kidogo, Donald akamkumbatia. Okay, mzigo unatupeleka mpaka siku chache baadaye. Jina na Donald walikuwa wamezoeana. Jina alikuwa anaishi kwa Donald. Leo hii Donald akamwambia Jina kuwa anataka kumtoa out, kwa hivyo Jina aende akajiandae. Jina akanyanyuka akawa anaelekea chumbani. Donald naye akawa amemfuata huko huko. Saa chache baadaye Donald na Jina walikuwa wamefika nyumbani kwao. Kufika hapa Donald akaanza kusimulia, akasema sikiliza Jina, mimi na Bella hatuna mahusiano yoyote. Bella pia akawa anathibitisha hilo, akaamua kusimulia, akasema ulivyomkataa Donald alinisihi sana nije nikubembeleze, nikampelekea majibu kuwa nimejaribu kila njia nimeshindwa, lakini nikampa wazo, nikamwambia kuwa tu act kuwa sisi tuko kwenye mahusiano, wewe utaona wivu, ukisha kuona wivu itabidi mimi nikuachie uendelee na Donald. Kwa hivyo baada ya kumshawishi Donald akakubali. Kuanzia wakati huo tukaanza kupretend kuwa wewe utakuwa hufahamu chochote, kwa hivyo tutaishi kama wapenzi. Baada ya kufanya hivyo ndo ikawa hivyo. Basi hapa Jina akawa anakuna tu kichwa, anasema kwa hivyo muda wote mmekuwa mkinichezea drama. Mama alikuwa anajua. Mama akasema ndiyo, mimi nilikuwa ninajua chochote kinachoendelea hapa, nisingeruhusu liendelee hilo. Jina akawa anakuna tu kichwa hapa. Okay, mzigo unatupeleka mpaka siku chache baadaye. Donald alikuja nyumbani kwa kina Jina. Leo hii alikuwa amekuja na maua tena. Akafika akamkabidhi Jina, akamwambia sikiliza, Ninahitaji uwe mke wangu, ninahitaji kuishi na wewe kwa maisha yangu yaliyobakia. Jina akawa anamuuliza, ni kweli umedhamiria? Mshikaji akasema ndiyo, nimedhamiria. Leo hii Jina akakubali, akayapokea maua, kisha akaamua kumkumbatia Donald. Rasmi wawili hawa wakaishi kama mke na mme. Na hapo ndipo ambapo tunagonga besera ya mzigo wetu usafi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutangaza nasi kupitia Simulizi Forum TV. Angalia email kwenye description na hapo utakuwa umetisha kinoma noma.